Hizo zilikuwa enzi za Malinzi. Hizo zilikuwa enzi za Malinzi.
Mtafikishia hata magoli. Mpaka sasa hivi huku na wazidi magoli na mchezo.
Mchezo wa jana tu mlikuwa
Magoli yake ni kama ya timu nzima ya Yanga.
Anawazidi goli moja. Anawazidi goli moja.
Utaona nini? Utaona kitu gani wakati huko?
Bishana hapo baadaye msema mna hela.
Hela Kelele.
Wewe ipo. Mimi nawaambia. Wewe nikija kuomba ya
Yaani leo ni ngumu. Bishani kwanza, hela baadaye.
Nyewe wana Simba mlishakaa kudanganya tu siku zote. Mlishakuwa kama mataira. Unadanganywa. Sasa ngani mwaka jana sio mnyama mnyama polini. Mnyama polini nikuuliza sana. Mwaka jana pointi 8. Mnasema kwamba Yanga ndio kwa heri. Ukizungumzia Simba ni kama unamtukana mama yako mzazi, si ndio? Haya, ukikaa mbele ya treni tena kuja na kupumua kama ina break. Yale maneno akawageukia nyie, mlishinda. Yanga katoka hapa kaja kwa Afrika. Akaja akachukua na ubingwa mara tatu. Afrika ya uwezo. Sasa mkaambia kwamba FIFA ilikuwa wapi? Je, FIFA wana Simba mnadanganywa. FIFA ilifanya kitu gani? Malinzi kipindi Yanga alichukua mara ya kwanza, akaja akachukua hata akarudia Yanga mara tatu. Alikuwa Malinzi.
Alikuwa nani?
Nani alikuwa Malinzi? Ameingia mara tatu.
Nani alikuwa Nani alikuwa madarakani?
Hata kuchukua? Kwa historia mliko nako kwa Yanga ni kusema kwamba goli tano basi, hamna kingine. Ubingwa Yanga anaongoza mara 27 kwa 18.
Mpaka sasa hivi
Kufunga toka Yanga ianzishwe na Simba. Nimeku anaongoza kufunga mwenzake nani? Nani? Jibu swali. Jibu swali. Anaongoza kufunga mwenzake nani? Nani?